Kutokuoa kwako kunatokana na nini?
Yeah. Hamna diva, time tu, time ikifika, nadhani hilo swali wewe utaweza kuniuliza au utaniuliza mwenyewe, nitakuta nishaamua, nishafanya, kwa sababu hata kwenye dini yetu inatuambia ninapokuja kwako kukwambia kwamba mimi nataka kuoa, basi wewe unisaidie mimi nioe kwa haraka sana, sababu ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye kwa haraka.
Hadi tutakapo. Mm. Mm.
Kwa hiyo ikifika time mimi nitakwambia Diva, nitakwambia naoa, basi wewe itabidi unisaidie ili mimi nioe haraka sana.
Na tutakuja kwenye harusi. Kabisa. Kwa tunayemuoa ni yule kwenye gari au kuna mwingine?
Hapana, kwenye gari yule mwanamuziki yule, si tumemkuta hapo chini.
Yule yule kwenye gari. Yule dada.
Tumemkuta hapo chini mwanamuziki.
Okay.
Alafu mimi sijawahi kumuona mtu, sijawahi kusikia pia mtu anaenda motoni kwa sababu hajaoa.
Hajaoa. Kweli. Na pia unajiepusha na mengi. Kubanwa banwa nini. Yaani ndoa sio, yeah, ndoa is not something good for the life.
Hivyo sema wewe una experience na hivyo vitu, ulikuwa banwa
And it's like, yani unaweza ukapoteza brand yako kwa sababu ya ndoa, hasa ukiwa na mtu ambaye haeleweki, hajielewi. Kwa mtu ambaye anaelewa system ya msanii na kazi zake, ndoa is not something ambayo inahitajika kwa kipindi cha msanii anapokuwa anafanya kazi zake.
kweli?
Yeah, inaweza ikamshusha unless otherwise waoane wote watu ambao wamepambania brand from the scratch, kwa wanaelewa zile struggles za kupambania brand. Lakini hao ambao wanapata umaarufu kwa ajili ya kuoa mtu au kuolewa na mtu, atataka nao uingie kwenye maisha yake, wakati hayo sio. Kwa mimi nakuunga mkono.
Safi, shukrani sana.
Yeah, sio lazima ndoa vile vile.
Ya, wewe si una experience, ndio maana nasema hicho kitu unajua, ndio maana unanishauri hivyo.
Mm. Yeah.
Ikifika time mimi nitakwambia, na wala hutoniuliza, utaona tu.
Mm. Ila ukipata aliyekuwa sahihi, mwenyewe sasa hivi nina aliyekuwa sahihi.
Yeah, sure. Unaye
Baba watoto wangu.
watoto wako huyo? Uko na mtoto?
Takuonyesha shemeji yako.
Una mtoto?
Ninatarajia kuwa na mtoto.
Wow, hongera sana.
Thank you so much.
Safi sana.
Kabisa. Kwa senior yani Tanga moja.
Tanga boy huyo.
Kwa senior bachelor mpaka until further notice.
Diva.
Eh.
Hapana bwana, hamna mtu ambaye ataishi hivyo milele, kwa sababu mwisho wa siku nitahitaji tu huyo rafiki, huyo mwenzangu, kwa sababu kuna age itafika, kuna vitu nitakuwa siwezi kuvifikia.
Mm. Mm. What really happened, Madee? Ilikuwa ni kwa sababu ya kifo labda cha aliyewahi kuwa mpenzi ulimpenda sana Pendo, nakumbuka. Ilikuwa ni reason mpaka
Isingekuwa yule, inawezekana mimi nilikuwa nimesha ingia kwenye ndoa muda mrefu sana.
mm. Oh. Mm. Nakumbuka you used to love her so much.
Yeah, ni kweli. Ningekuwa nimeshaoa muda mrefu sana. Nafikiri moja ya sababu ninazozisikiliza kwenye kichwa changu ni yule pia, kwa sababu huwa nafikiria mara mbili, yani kama yule kama yule. Yeah.
Mm. So ni heartbreak.
Sitaki kuiita hivyo, ila tu najaribu kuangalia mtu sahihi ambaye nafikiri sitooa mara mbili
Mm.
kama wenzangu. Mimi nataka niwe na ndoa hii moja tu.
Na mimi naamini kwenye ndoa moja.
Kweli eh?
Yes. Ndio maana nimerudi kwenye imani ya dini ya Kikristo.
Tatisha
Nataka mume wangu awe wangu mimi. I don't want to share.
kweli?
Yes. Yaani nataka mwanaume ambaye atakuwa na mimi kama mimi. Because I believe when it comes to love ni mtu mmoja. Hakuna love ambayo iko divided.
Yeah, sure.
With Pendo mimi namjua, namkumbuka vizuri sana.
Ni kweli
Alikuwa ananipenda as well.
sana sana.
Mm.
Hana noma, yule ni dawa tu.
Mwenyezi Mungu amweke mahali pema.
Amen.
Okay.
Lavidavi.